Giza totoro.
Jua fresh tu.
Sana.
Oh yeah.
Yeah.
So tarehe ya kuzaliwa kwako ni tarehe 11 mwezi wa 9.
Ndio. 9. Yeah.
Eh bana, umetimiza miaka mingapi mzee wangu?
Ah, mi bado yani mi ni mtoto sana, mi ni mdogo.
Au ndio private tena? Wengi waga mnaogopa sana kutaja miaka yenu.
Hapana, mimi waga katika kitu zote siwezi kuficha ni umri. Mi ni mdogo sana kiumri.
Udogo kiumri.
Yeah, sasa hivi mi ni mtoto wa 2000 yani.
Ah, vitoto vya 2000 hivi.
Yeah. Kwa hiyo
Vitoto vya 2000 hivi ndio hivi ambavyo vimeimbwa hivi.
yes.
Vina machache fulani. So hii ni siku ambayo tuseme siku kama hiyo ya mfano na kuzaliwa. Wago na dedicate vipi au wago unaichukulia vipi na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona baadhi ya watu ambao wanafanya entertainment, maybe wanafanya hata muziki au wacheza mpira kama hivyo, wao waga wanadili na michongo mingine kama hivyo kurudisha kwenye tuseme back to society kwa watu ambao wanawazunguka na vitu kama kwenye jamii. Wewe kwako waga una dedicate vipi?
Mimi kwa sababu ya nini miaka hiyo ya primary huko. Baadaye nikajipata kama
Ukiwa kama nani sasa ulivyojipata kama rapa?
rapa, kama rapa. Nikaanza kuwa rapa sasa nilipofika form 5 nikakutana na jamaa na rap zaidi yangu nikaacha.
Alikufunika nini mwanangu?
Yeah.
Ilikuwa kwenye masuala za competition au ilikuwa ni aje ni aje?
Bato tu ile bato bato vile za kiskuli nikaachaga.
Bado za kiskuli zile. Ukaacha ukapita hivi.
Nikawa mchekeshaji.
Ukawa mchekeshaji.
Stand up comedy.
Wewe?
Ha.
Eh.
Baada ya pale wana wakaniambia pia una fit.
Unafiti kinoma.
Yes.
Yes I.
Kwa end of the day kwenye ile masuala ya uchekeshaji si naingia na uigizaji humo ndani. Baadaye nikaja kujikuta sasa mimi ni nani? Ni director.
Director.
Basi nikaamua kustick hiyo na hiyo kitu kimoja, nikaamua kuwa director kuanzia hiyo siku mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama 2020 mpaka leo.
2020 mpaka leo. Sawa, sasa mimi nitamani ungekuwa rapa mwanangu. Sasa ndio hivyo ukaona kama uchimbe fulani hivi.
Yeah.
Lakini kwenye kujaribu baadhi ya vitu vingi kadhaa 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 hivi na nini, mwisho wa siku najipata huko kwenye kitu kimoja.
Ndio.
So kwenye hicho kitu kimoja mpaka hadi sasa hivi mafanikio ni aje ni aje na ni vipi ni vipi, ama ndio hivyo tena bado tunajitafuta sana yani bado na penyewe kama vile ulivyoanza kwenye uchoraji mara rapa mara nini, au sasa hivi kwenye director kidogo kuna upepo fulani hivi au mwanga unauona.
Ya kwenye director mwanga upo. Tena sio mwanga tena, mwanga naona ni mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Ya, kwa sababu kuna watu nilikuwa sifahamiani nao kabla, sasa hivi nafahamiana nao. Wana uwezo wa kujibu message zangu. Mtu kama Forex kujibu message yako.
Oh, DM hizo unazungumzia.
DM hizo, mtu kama Forex, mtu kama Sesa Mzomboko kujibu message yako kidogo, sio kitu kidogo.
Vipi kina Kenya hao?
Ah, sasa tunapoongelea Forex ni mtu mkubwa kuliko Ken.
Ai.
Ah,
Ah, sasa kuna mwingine Forex amfahamu.
Eh.
Maybe unaweza ni video gani ambazo labda kwa yule ambaye sasa mfahamu amesikia kwa mara ya kwanza labda Forex, director Forex ameshoot video gani labda za wasanii ambazo zimeenda viral sana?
Comment ça va?
Kama ça va. Basi nitaka uje humo humo.
Yeah, comment ça
Nitaka uje humo humo bwana yetu, sawa. So na mimi mpaka hapa.
Lifestyle yangu. Mimi sio mtu wa starehe sana.
Sio mtu wa starehe sana.
Kwa hiyo siku kama
Wewe ni mtu wa nini unaposema sio mtu wa starehe?
Ah, unajua kuna watu wengine wanasema siku ile ikiwa ya birthday, mtu anaenda analewa sana.
Ai, anapiga gambe. Anaweka mjombo.
Sasa mimi ikifika siku kama ile, moja kwa moja huwaga ninaenda kama jana nilivyosherehekea, nilinunua tu soda, nikawapa tu pale baba na mama, si ndio?
Oh, eh? Yeah.
Hivyo wako hai.
Ah, baba na mama wako hai. Shauri sana kwao.
Tukapika na tulikuwa tumepika tuna pilau tukala tu kama familia, basi. Kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa wameshasahau kama ni birthday yangu.
Oh yeah. Ai, kwa hiyo uko makini vizuri kabisa, lakini hii sasa hivi imekuwa na mwamko sana kufanya hizi birthday party. Kwa kuwa umeona tuipite kiivo ni na nini kihomeboy na nini kupika zako pilau na nini mambo sawa, soda na nini vitu kama hizo, afu imeisha hiyo.
Yeah.
Au hii kwa watoto wa kiume kidogo na yenyewe aga inakata fulani kuandaa party kama hizo.
Ah, unajua kwa sisi tuseme mimi nimeishiki sana uboyzini, ni boys. Ehe, sasa kama mtu ambaye umeishi sana uboyzini tulikuwa tunachukulia yaani tulikuwa tunachukulia issue na huyu mimi nimesoma na huyu jamaa hapa.
Ah, yupi huyo?
Huyu hapa.
Ah, mwanetu hapo.
Kwa tulikuwa tunachukulia hii issue ya kufanya birthday yani kama issue fulani za watoto wa kike.
Ai.
Kwa hiyo sasa ndio maana tulikuwa tunaishia tu ile kimya kimya.
Mshefa toze bado naanza kuwakandia washikaji zetu wengine huko. Je, na wewe kama umejipanga kwanza kuandaa party na kuwajeniaje?
Yeah, ndo kama hivyo kwa tunaimalizaga ile kibishi bishi ni kidudu zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
So tuzungumzie mchongo kwa sababu najua ni birthday boy.
Yeah.
Tunaendelea kusherehekea na tukitoka hapa maybe tunaweza ukafanya jambo lolote ile.
Ndio.
Kuna ujio mkubwa kabisa hivi naamini kabisa unafahamu na umesikia.
Yeah.
Usalama wa Wasafi mimi.
Au vipi? So ukiwa kama director na umepanga kumeet na msanii fulani ama maybe mtu yoyote ambaye anakuwa amekuja na hizo crew za masuala ya matamasha, huu mpangilio wako umekaa vipi? Tutarajie ujio wa matamasha kama haya? Kuna chochote tunaweza tukatarajia kutoka kwa Mshefa Toze akiwa kama director, maybe kushirikiana hata idea na nini, au ukapata hata mawazo hapa na pale? Hii imekaa vipi kwa upande wako wewe?
Kwa sababu ndipo tunaanza, si ndio?
Yeah.
Uwaga mambo mazuri yanakuja pale ambapo wale watu wanaofanya vile vitu wanaona mchango wako.
Aha.
Kwamba yes, Mshefa ana kitu. Si ndio?
Yeah.
Kwa nini tusikae naye tukashirikiana naye kufanya jambo fulani? Ila mimi kwa sababu bado ni ninayejitafuta, itabidi kwa njia yoyote nitakapo wakishafika, si ndio?
Na baadhi wengine wameshafika hapa Ruangwa.
Yeah, vile kwa mfano mwaka jana alipofika nilimface mtu kama Rayvanny.
Vivan Boy tu.
Vivan Boy. Nikaongea naye nikamwambia bana, mimi bro nafanya kitu fulani hivi vile vile, si ndio?
Yeah.
Akaniambia basi haina shida, tutawasiliana, si ndio? Alikuwa yuko na haraka, lakini mwaka huu nimejipanga.
Umejipanga.
Nimejipanga.
Oh yeah.
Yaani dama dama au wanatoa mguu mimi naweka mguu.
Au vipi?
Yeah.
Nafikiri vizuri kabisa kwa kufuata taratibu zile na nini utawini mwanetu, au vipi?
Yeah.
Endelea kuishi kwenye hiyo dream. So umekuja na mwamba hapo. Huyu ni nani pia natamani nimfahamu pia na washikaji zetu wamsikie hapa, na umesema umesoma naye huyu mwanetu ni aje? Huyu hapo, huyu hapa hapo hapo hapo, hapa hapo alipokaa, hapo hapo fresh hapo. Ni vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Bana kama kawa?
Fresh.
Bana karibu sana mjengoni.
Asante sana.
Umekuja na Mshefa Toze birthday boy na vitu kama hivyo. Hivi ni Mshefa, wakati unasoma naye alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Mtukutu au alikuwa ni mtu fulani hivi? Usimtetee lakini.
Ah, no, kwa mimi the way ninavyomtambua ya ni mtu fulani kwa harakati harakati.
Harakati harakati zipi hizo?
Harakati kama hizo harakati kama hizo labda ikitokea labda kule shule kulikuwa na mambo ya talent day.
Yeah.
Ikitokea mambo kama hayo anaenda pale kuperform kama hivyo kuchana.
Anaruka nayo.
Yani sio mtu wa kumchukulia hizi yani.
Rapa mkali huyo. Ah, sio easy kabisa.
Ni mtu fulani Yani ni mtu fulani hivi wa kuvibe yani.
Kama alivyosema yeye ni talented man. Ah, mtu wa kuvibe.
Yani aboy yani.
Oh, so wewe upo naye karibu sana mwanetu. Wewe unafahamika kama nani na pengine labda kwenye brand ya Mshefa Toze pale umesimama kama nani?
Ah, mimi wanaitwa Pompidou.
Pompidou.
Yeah.
Ah, kutokea hapa Ruangwa Pompidou.
Yeah, ni hapa hapa Ruangwa hapa.
Oh yeah. So kwenye Mshefa Toze brand yake hapo umesimama kama nani?
Ah, mimi nimesimama kama assistant director.
Oh. Yeah. E bana, big time sana. Shukrani sana mwanangu, mimi nimefahamu ujazo kutoka kwako. Oya, e bana, kwa wewe ambao unasikiliza radio hivi sasa, niko humu na Mshefa Toze ambaye ni birthday boy. Kwa siku ya jana ndo mwanetu ilikuwa ni siku ya mfanano wake kuzaliwa. Akasherehekea kama hivyo, yeye amekwambia alikuwa tu mahomeboy pale bi mkubwa hivyo.
Yani Lil Kid.
Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho Nilichokipenda kwamba kumbe ni mwalimu mwenzangu.
Na yeye msomi huyu kama wewe. Ay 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 ay. Walimu wamekutana humu ndani.
Yeah. Alafu kingine jamaa anaweza.
Anaweza.
Unajua kuna ile mtu anaimba singeli anafoka, anapiga makelele. Sasa anaimba singeli ambayo mimi mwenyewe nimeielewa alichokuwa nakiimba.
Oh, yeah.
Melody imekaa.
Melody imekaa.
Big up.
Big up sana.
So, Kwenye issue ya video kumbless, waga talent siku zote inaonekana.
Chukua hayo maua mzee wangu. Uwekezaji.
Kama mtu ana talent, kwa nini tusimsupport?
Yeah. Unambless tu.
Kwa hiyo you are welcome.
Asante sana.
MTB utakuja ofisini, tutakaa na management kwa sababu tuko team.
Shahidi niko hapa, shahidi namba moja niko hapa. Mwanetu Lil Kid umesikia eh?
Ya, nimesikia.
Amekubless mwanangu, utaenda pale ofisini kwake MTB pale na ofisi huyu mshikaji huyu.
Sawa sawa.
Mshefa Toze director mkubwa kabisa mwanangu, anabonga mpaka na kina
Watu wa
Noma sana, noma sana, noma sana. Oya. Haina noma sana mwanetu, shukrani sana kwa kutokea hapa. Mengine kama una kitu cha kushare na mashabiki huko mtaani ambao wanasikiliza radio hivi sasa?
Ya, bana, mimi nichukua naomba kikubwa ni support yenu kwa sababu tuseme Kirwangwa na hapa sauti ya kwetu ndo kwanza nimeingia leo.
Ruangwa FM.
Kwanza watu wengi ndo wamenisikia, naamini inasikilizwa sehemu nyingi. Kwa wamenisikia, nachokiomba kikubwa wanisapoti, wanipokee, kesho nikipanda inshallah basi vibe iwe kama lote na Tutaendelea kutambulisha kazi nyingine, ukiachana na hizi tutatambulisha pia kazi ambazo tumeimba za kawaida pia tutazisikia.
Yes, Wakusupport. Vibe iwe kama lote. Oh yeah.
Asanteni sana.
Sawa, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii pengine?
Bana, Instagram mimi natumia Real Kid 96 kama nilivyosema. Yaani ni REAL Kid alafu 96. TikTok hivyo hivyo Real Kid 96 underscore. YouTube Real Kid 96 kama kawaida. Audiomack Real Kid 96. Boomplay.